Mbunge wa Jimbo la Singida Kaskazini Mheshimiwa Ramadhan Ighondo Ameishukuru Serikali kwa kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi minne mikubwa ya maji katika jimbo hilo na kuzipongeza kipekee taasisi binafsi zilizoshirikiana naye kufufua na kukarabati visima mbalimbali katika jimbo hilo.
Awali ya yote, kutokana na muda, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitambue kazi nzuri inayofanywa na watendaji pamoja na mawaziri wa wizara hii, na kwa mantiki hiyo ni shukuru serikali kwa miradi mikubwa ya maji ambayo imekwisha kamilika na inatoa maji hivi sasa, kwa upanuzi mkubwa wa njia za maji pamoja na miundombinu katika kijiji cha Ghalunyangu, kijiji cha Kijota, Mgori, Mangida, Mughamo pamoja na Msisi. Miradi hii kwa kiwango kikubwa imeondoa adha kwa wananchi ambao walikuwa wanapata tabu kweli kweli wanapohitaji huduma ya maji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti hii nashukuru sana na naipongeza serikali kwa kutupatia fedha kwa ajili ya miradi mikubwa minne ya maji: kijiji cha Mwighanji, kijiji cha Mitula, Migugu na Ughandibe. Hatua hii ni nzuri sana na ninaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ihakikishe miradi hii inakamilika kwa wakati kama ambavyo imepangwa. Na kwa mazingira hayo naomba sasa DDCA ambao ni wakala wa uchimbaji maji visima vya serikali wafike mara moja kwa ajili ya kuanza kazi ili wananchi wetu waondokane na adha ya kupata tabu ya maji, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pia nitambue pia mchango wa wadau, taasisi binafsi kwenye upatikanaji wa maji katika jimbo la Singida Kaskazini. Naomba nitambue shirika la Rehema Foundation na shirika la Silver Crescents ya kutoka nchini Uturuki ambao kwa kushirikiana na mbunge tangu aanze kazi miezi 6 sasa amefanikiwa kukarabati visima 23 ambavyo vilikuwa vimekufa kabisa, lakini na kuchimba visima virefu 4 katika kijiji cha Kinyamwenda, kijiji cha Makuro, kijiji cha Mahandi na Itamka. Ombi kubwa Mheshimiwa Naibu Spika, katika hili visima vile vinatoa maji ya kutosha kuanzia lita 10,000 kwa saa moja. Ni ombi kwamba maji haya yasambazwe, na iomba wizara kwa kushirikiana na RUWASA maji hayo yasambazwe ili yawafikie wananchi wengi kwenye vijiji vingi badala ya kubaki tu yanatolewa kwenye senta tu ile pale kilipo kisima. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto kubwa sasa ambayo naiona kwenye miradi mingi ya maji Singida Kaskazini pamoja na maeneo mengine ni suala la ufuatiliaji. Ufuatiliaji ni tatizo kubwa sana. Unakuta kisima kimetengenezwa leo kinakaa miaka 20 hakijawahi hata kutembelewa siku moja kuangalia changamoto zake. Kwa hiyo visima vingi vimekufa, Mheshimiwa Naibu Spika. Mathalan visima hivi 23 ambavyo mimi mbunge kwa kushirikiana na wadau tumevikarabati vilichimbwa mwaka 1980 na shirika la TCRS. Kwa hiyo niombe sasa Wizara ya Maji wawe na tabia ya kufuatilia miradi, ku cross check. Naunga mkono hoja ingawa bado nilikuwa na mengi ya kusema hapa.
Asante sana.